E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Simba, Mama Dangote. Mama Dangote pia bwana ameweza kuposti video ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kuiposti. Na watu bwana wakaanza kumsema Mama Dangote kwamba amekaa kwenye nafasi ambayo alikuwa anapaswa kukaa hapo Zuchu. Lakini Mama Dangote yeye ndo kaenda kukaa pale na Zuchu bwana amejitenga. Watu wanasema kwamba kawa kama yatima vile. Kama kawa yatima, kawa kama yatima. Wanasema kwamba yani hapewi ile thamani ya kuvimba kama mke pale ambapo anakuwepo Diamond Platnumz na mama yake. Unaona bwana. Watu wakaanza kusema kwamba jamani, mama ni mama, hakuna kama mama. Anasema kwamba mama, wanasema kwamba mama, mtoto wa kiume kwa mama siku zote thamani yake ipo juu sana. Yaani anampenda sana mama kuliko kitu kingine. Mtoto wa kiume yeyote anampenda sana mama kuliko kitu kingine. So ndio maana Mama Dangote akaweza kukaa kwenye nafasi ambayo watu wanaona kama alipaswa akaepo Zuchu, lakini Zuchu pia amejitenga, yuko zake kivyake vyake. So Mama Dangote pia ameposti hiyo video kwenye akaunti yake Instagram, alafu akuandika tu chochote kile, lakini amekuja watu hapa ndo akaja kwanza kuzungumza yao. Huyu hapa akaja akasema NJ ni kama vile anamuiga babake kucheza mapiano. Yakaja akasema mashallah, enjoy Mama Simba, kwa sababu kwamba hapo T akisema tu kwa babake kwamba simtaki Zuhura humu ndani ya ndege, anashushwa chapu, anapandishwa kwenye marori ya mahindi huko. Jamani, huyu akaja akasema da jamani. Yakaja akasema kwamba you look like this comment. Huyu akaja akasema kwamba du hapana jamani nyie, kwa sababu kwamba Madam Heta hiyo ni dharau sana. I say trust me, siku ikifika Zuchu pia atakuwa tu mambo zake kusafiri na private jet. Kuna chuki zingine ukiweka moyoni utajipata una haha na maisha, unaliona unalia ukiomba Mungu, kumbe wewe umejiletea mwenyewe. Kuna utani alafu kuna utani wa chuki, kwa sababu kwamba kabisa ipo siku Zuchu naye atakuwa na vyake. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa sababu kwamba umeongea kuhusu Zuchu huyu, kwamba umeongea kuhusu Zuchu huyu ama kuna mwingine hivi. Do you know pesa Zuchu anaingiza hata hakuna mwanamke wa Simba ashawahi kuwa nayo. Just because she is humble ndo mnaleta ushenzi wenu hapa. Pesa haipigagi kelele. Anasema kwamba kama vile ambavyo walisemaga wahenga maskini akipata matako ulia mbwata. Anasema kwamba unaongelea mtu ambaye anaishi kwenye mansion. Anasema kwamba ana Range Rover, ana mamilioni ya pesa, mwenye show moja, kwenye show moja analipwa mamilioni. Anasema kwamba ama unadhani kwamba kwa vile umemfollow unamjua picha picha zake anazoposti basi unadhani unamfahamu sana. Respect kwenye respect kwenye jina la Zuchu. Anasema kwamba hata wao wanajua kabisa pesa ya Zuchu inachangia kukodisha hiyo jeti, hiyo jeti ambayo wako nayo mpaka sasa hivi. Anasema kwamba queen must be respected. Anasema kwamba huyu ndo mwanamke pekee ambaye huyu ndo mwanamke pekee ambaye hasevu pesa kwa ajili ya child support. Do yakaja akasema kwamba kwani mama ilikuwa lazima ung'ang'anie pia uende jamani, sijapenda. Yakaja akasema mimi pia sijapenda, mama ameng'ang'ania sana, kwa sababu kwamba yani kana kwamba WCB kuna msanii mmoja tu alobaki, kazi tu kuazibia riziki wenzake.
Kina Mbosso waonekane hakuna wanachokifanya, ni yeye tu. Yakaja akasema Bi King'ang'anizi umeenda show, kwamba Bi King'ang'anizi kweli ameenda show, ameitwa na Trace na alikuwa anashindana na huyo Simba kategori moja. Jamani huyu sijui maana gani. Lakini hapo anayemwongelea ni Zuchu, anasema kwamba kwani mama ilikuwa lazima Bi King'ang'anizi naye aende, sijapenda. So hapa maana yake wanamwambia Mama Dangote kwamba kulikuwa na ulazima gani wa Zuchu kwenda. Okay. Yakaja akasema yani kana kwamba WCB kuna msanii mmoja tu alobaki, kazi tu kuazibia riziki wenzake kina Mbosso waonekane wao wanachokifanya, sio ni yeye tu. Yakaja akasema Bi King'ang'anizi ameenda kwenye show aliitwa na Trace, anasema kwamba na alikuwa anashindana pia na Simba kategori moja, na hajaenda tu kama mtu baki, lakini ameenda pia kutafuta pesa. Okay, so mimi nilikuwa nadhania hapo anamzungumzia Mama Dangote kwamba kwa nini pia naye ameenda. Huyu akaja akasema kwamba oh, mbona kama namuona Harmonize. Huyu akaja akasema Diamond anaisha ise, kwa sababu kwamba mbona kama ndege umebandika ba. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mama wa pekee anayekula bata uzeeni. Huyu akaja akasema kwamba hamna hata smart gain. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumewaletea mikoba ya kisasa. Okay, matangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nawapenda kweli every day when I see you na smile. Huyu akaja akasema pesa tamu sana bwana, enjoy mama if you can. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Dylan jamani, jaribuni na yeye bwana kumleta kwenye hizo safari zenu, kwa sababu kwamba tatizo haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba aliye ajikunja kwa kiti sijui ni nani, but hafai kabisa kukuwa na hiyo kabini ya familia, kwa sababu kwamba Mama Dangote unazidi kufanya familia zetu kutusapoti kwa vilivyo kuwa katika ndoto zetu. Hongera sana, umefungua njia. Saluti sana Diamond Platnumz, msanii bora East Africa. Na sio hawa walevi wakinywa pombe zinashuka chini, anaforce penzi. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba by the way, huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote unazidi kufanya familia zetu kutusapoti kwa vilivyokuwa katika ndoto zetu. Unaona bwana, so kama Mama Dangote alivyosapoti mziki wa Diamond Platnumz, sasa hivi umekuwa mkubwa.